Eneo ya Kabianga ambapo wenyeji wa hapa pia katika kaunti ya Kericho wangependa hasa pia kuchangia mada ya siku ya leo. Wengi wanasema wangependa sana kusema na Citizen siku ya leo, tuambie maoni yao kutokana na hiyo kikao ya siku ya leo, kutokana na hali ilivyo kuhusu ushuru humu nchini. Kwa majina unaitwa nani, alafu tuelezee hisia zako.
Mimi naitwa majina kamili naitwa Benaya Langat, mkaaji wa hapa Kabianga. Na kwanza nashukuru Rais na naibu wake kwa kushukisha hiyo ushuru ya mafuta kuanzia 16 hadi 8. Hapo tunaona kabisa ni kitu cha muhimu, na kikao ambayo iko mbele yao saa hii katika ikulu ya Nairobi, tunatarajia mema kwao kabisa.
Hamna changamoto kutokana na hali ya nauli kupanda au kushuka?
Nauli imepanda kabisa, hata kufika kuanzia hapa Kabianga mpaka Kericho unaweza pita 200 wakati ule wa kwanza, lakini saa hii mimi naona imepungua kidogo. Hapo ndio sina sema asante.
Na mama, kwa majina unaitwa nani, alafu tuambie hisia zako pia.
Kwa majina naitwa Chebet, mimi ni mfanyabiashara hapa Kabianga. Kwa ukweli hiyo VAT kupunguzwa kutoka 16% to 8% ni afueni kidogo, lakini bado inatufinya sana. Kwa mfano sisi tunaleta bidhaa kutoka Kericho Town kufika hapa Kabianga, bei iko juu. Itabidi sasa tumeongeza bei ya bidhaa hapa dukani. Kwa mfano kuna wamama ambao wanafanya kazi ya kukatakata mboga ama kuuza nyanya, kutoa kutoka sokoni hizo vitu ya kuuza, bei imeenda juu sana, yani unaongeza. Sasa maisha kwetu hapa chini sioni kama ni mzuri. Tunaomba rais na naibu wake atusaidie angalau at least bado ikuja hata 4%. 4% at least, hata kama itakuwa mzuri waweke juu kitu ingine, vitu kama for example pombe waweke bei juu, hizo vitu zingine, lakini vitu ya mafuta at least waweke chini
Hapo umegonga ndipo.
kabisa, sababu unajua watu wengi wanakunywa pombe, wengine hawakunywi pombe. Sasa wakiongeza bei ya pombe itakuwa afadhali, sababu mafuta, unajua mafuta ni kila kitu. So mafuta kwa kauli ya kusafiri bei iko juu.
Naam.
Sasa kila kitu itaenda juu kabisa. Asante sana.
Na mtu mwingine dakika moja.
Okay, mimi ninaitwa Evangelist Rotich, mkaji hapa Kabianga. Tena tunaomba ya kwamba sisi tumeona kweli tumefinyilika kuhusu mambo ya mafuta, kusafiri kwa barabara, kwa hata kufanya uinjilisti wa Mungu, sisi tunakosa ya kutumia kwa barabara tena, kwa sababu vitu yote imeongezwa kwa hapa pande hii, na tunaomba rais na watu wengine wa serikali waweze kutusaidie, wafukuze hata kidogo wale watu ambao sisi tuko hapa chini, kwa sababu sisi tukiwa hapa chini hatuna chochote ya kushika ya kuweza kutusaidia kwa mali hapa. So tunaomba rais akiwa amefukuza bei na kutusaidia sisi wa raia wa hapa chini, tumejua ya kwamba amewatusaidia zaidi, na tunashukuru hata kwa rais yetu. Na tena tunashukuru kwa Mungu wetu tena kwa maombi yetu ambao tunaomba kwa kila jambo yoyote aweze tusaidiane kwa pande hii. Kuna watu ambao hawana chochote hata kutoa kitu chochote, lakini tunaomba ya kwamba rais aweze kutuwasaidia na wengine wa serikali watusaidie. Tunashukuru watu wetu wa Citizen tena na upande yote aweze kutuchukua roboti yetu, waweze wafike kwa rais, alafu sisi tuweze tubarikiwe hata kwa Kenya mzima, hata sisi tukiwa hapa Kabianga tukifanya injili wa Mungu tuweze tusaidikane.
Naam. Naam, asante sana kwa kusema na Citizen.
Yes.
Naam, Nimrod na Mashirima hawa ni wakazi wa kutoka maeneo ya Kabianga katika eneo bunge la Belgut, sio? Katika kaunti ya Kericho.